Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Sekeli Yanga hivi sasa unaenda kama Sekeli Tanzania.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Yeah, kama Sekeli Tanzania. Na huu ndio wakati wa Tanzania wote, ndio maana tumeona tumependeza na jezi za Tanzania.
Bwana Yusuf Kagoma mnamwambieje? Kata.
Akatie ila akatie mbali.
Hiyo tahadhari nimeipenda.
Ukata luksa ila akatie mbali.
Akatie mbali. Wana hatari sana. Mwanangu Morocco huyo Ijumaa.
Ya, Morocco Ijumaa. Wao wana timu inaitwa Morocco, sisi tuna kocha anaitwa Morocco, kwa hiyo tuna enjoy. Tunakutana nao sasa. Na sisi tulikuwa tunawataka sana.
Watu wanasema Morocco kwenu nchi, lakini kwetu ni kituo cha daladala.
Yeah, sisi Morocco vituo vya daladala na pia tuna mtu Morocco. Wao ni timu yao ya Morocco na taifa lao. Kwa hiyo niwaambie tu kikweli, tunawakaribisha sana Ijumaa. Aljumaa taal ni Haigon. Taikul bil hibaba ya sahabu fil hibaba yakuluna and taal bil jadid.
Salasa ile salasa ile salasa bin sufu ile salasa.
Hii full package kaka.
Hizo salasa nakula nani?
Salasa. Si hao walopigwa na vibonde.
Kenya.
Walopigwa na vibonde.
Kenya vibonde. Wakimbia riadha.
Na walopigwa na vibonde si ndo wanakuja hapa?
Ndio.
Maana vibonde ni Kenya. Sasa vibonde wamempiga kibonde tena. Kwa hiyo sisi tunachukulia wote ni Wametoka kwenye kundi la vibonde.
vibonde. Kundi la kifo ila hapa sasa.
Kundi la kifo ni la Tanzania. Ambalo limetoa mashujaa wawili ambaye mmoja anaweza akachukua kombe.
Yaani kombe linatoka kwenye kundi la Tanzania.
Ambalo ndio kundi
la kifo. Madagascar na Tanzania. Timu kubwa. Lakini kundi la vibonde lilikuwa lile la Kenya, ambalo wamekutana wamepapasana, huyu kamgeuza huyu, huyu kamgeuza huyu, wamepita. Sasa hawa wote hakuna anayefika nusu kundi la Kenya.
Hakuna anayefika nusu.
Kundi la Kenya hakuna anayekanyaga nusu.
Na huyo Kenya hata kama akipapatua, sisi tunamwombea sana. Kama akitoboa kufika mbele tukutane naye.
Hata sisi wa Tanzania tukimwombea Kenya, ujue tunamtaka.
Tunamtaka Kenya.
Kwa sababu sisi tulitaka Kenya afie mikononi mwetu.
Lakini tukasemaje? Tutaogopa kutengeneza uhasama. Afrika Mashariki ni taifa moja.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema tukimfunga sasa hivi tutatengeneza mpasuko.
Kwa bora mje mfunge mwishoni.
Tumfunge mwishoni mwishoni ili wakitunyima waseme tuende kwa visa kwao, itakuwa hamna shida.
Hivi Morocco wakoje lakini?
Morocco ni timu ambayo kwa mbali ukiangalia kama ni timu tishio. Kwa mbali kama ni timu tishio. Lakini kwa sisi timu ambazo tumezoea kucheza na Waarabu, sisi tunaiona ni timu ambayo imekuja kwenye kuangamia, na hata Morocco wao hawakutamani hata kidogo kwamba waje wacheze na Tanzania, kwa sababu walikuwa wanafanya kila bidii washinde ile michezo yao ili waongoze kundi. Lakini kwa bahati mbaya sasa kwenye kundi lile kila timu ilikuwa haitaki kuja Tanzania. Kenya ndo kabisa ikajipapatua kwa kujipapatua inavyoweza ili mradi isalimike ibaki nyumbani. Watatolewa Kenya, nao Morocco watatolewa, lakini Kenya hawezi kutolewa kwa fezea kama atakayotoka nayo Morocco.
Bwana, hebu rudia hiyo.
Kenya watatolewa
Kutoka kundi la vibonde.
Kutoka kundi la vibonde. Kenya atatolewa, hawezi kwenda nusu. Alafu huyu Morocco hawezi kwenda nusu, lakini Kenya hawezi kwenda kwa fezea kama atakavyotoka Morocco.
Bwana Sekeli, kwamba kuna fedhea Ijumaa?
Ya, fedhea ipo kwa sababu walishazoea kutufunga wakiwa na makaka zao ambao wanacheza kuna nje ya taifa la Morocco.
Mara Hakimi, mara Diaz, Mazraoui.
Kwa hiyo hiyo nafasi walikuwa wanaitumia, lakini kwa sasa hivi wako unga.
Yaani unga, tena unga, unga wenyewe wa mandazi.
Wapo unga Morocco. Sasa watafungwa kipigo ambacho hawachokitegemea. Yeah.
Uwanja ukijaa tu ni goli ngapi hizo?
Tunatakiwa mashabiki tu waje uwanjani.
Tatu. Kwanza tunaimaliza mechi mapema.
Tukijia uwanjani pale ile vibe la mashabiki wakiingia tu Morocco wanasema tayari na kwa goli tatu. Yaani mashabiki wanashinda goli tatu wakiwa jukwaani.
Kwa silaha ya kwanza mashabiki.
Mashabiki. Kwa hiyo tunaomba mashabiki popote pale mlipo, njoni. Huu njoni muandike historia.
Njoni, njoni.
Njoni muandike historia.
Nusu tunaenda, sio tunaenda, tunaenda kwa kishindo. Ni nani atamzuia asifunge goli Nado?
Hakuna.
Nani atamzuia asifunge goli Zimbwe?
Hakuna.
Nani atamzuia Kapombe asifunge goli?
Kwanza ngapi tunafikiria mtu anafunga sisi kwetu.
Tanzania unajua siku hizi kila mtu anafunga.
Anafunga kila mtu. Sasa tutegemea bwana sio nani, sio mtu akiumia mchezaji mmoja wanaumwa timu nzima. Sisi unafungwa na yote.
Sasa kocha tu anaitwa Morocco.
Bwana tukutane Ijumaa.
Imeisha.